Atakujenga na atakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Atakuinua na atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tumesoma Matendo ya Mitume, Acts, ni Matendo ya Mitume. Matendo gani hayo? Yes? Matendo ya Mitume. Acts chapter number 1 verse 1 to 10. Kwa wale ambao wameingia, tumesoma Psalms 28 from verse 1 to 9. Somo la kwanza tukasoma Acts chapter number 1 from verse 1 to 9. Hiyo ndio wanaita Matendo ya Mitume, mstari wa kwanza kuanzia 1 hadi 10. Somo la pili tukasoma Isaya 8:13 hadi 17. Haleluya. So Zaburi pale mwisho pale 8 inasoma namna gani ama inasemaje? Mmoja anisomee Zaburi 28:8 inasemaje?
Nasema hivi, Bwana ni nguvu za watu wake.
Haleluya. Pole pole, wasomee pole pole ndio wasikie.
Bwana ni nguvu za watu wake.
Bwana ni nguvu za watu wake. Tunaenda pole pole. Najua watu wako na mambo mingi. Saizi wanafikiria mbali sana. Mtu anaweza kuwa ako hapa lakini ako Tanzania. Akili. Na najua leo ni tarehe 9. Kama hujalipa rent, kuna kitu kinazungusha akili kama rent. Sasa unaweza kuwa unasoma hapa lakini mtu akili iko mbali. Bwana Yesu asifiwe. So tuwasomee pole pole, turudie. Haleluya. Kwa minajili ya wale ambao wamefika.
Bwana ni nguvu za watu wake,
Bwana ni nguvu za watu wake.
naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake.
Hapa watasikia, nasikia nani ananiambia, mama mimi anasema hapa watasikia, sema sauti.
Naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake.
Hallelujah. The Lord is the strength and he is the saving strength of his anointed. Kwa wale ambao wamechaguliwa, wokovu wa masihi wake, for the anointed one. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Inamaanisha nini? The Lord is our strength and is our shield. And my heart and your heart will trust him. For he will save the people and he will bless his people and their inheritance. Kwa urithi wao, Mungu atakubariki wewe pamoja na watu wako, pamoja na ile urithi wako ambao utakaorithi hapa duniani. Bwana atakubariki. Haleluya. Hii ni Bible. Tunajibishana ili tukaweze kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa umekuja asubuhi ya leo ukiwa umebeba mizigo mizito kwenye roho ama kwenye moyo wako ama kwenye akili yako asubuhi ya leo, unasikia asubuhi ya leo ni kama huna nguvu, unaona ni kama umefinyiliwa, unaona ni kama hauna uwezo, unaona ni kana kwamba hii dunia ingepasuka ikumeze ukiwa hai asubuhi ya leo. Amini ya kwamba siku ya leo tuko na Mungu ambaye ndiye mweza ya yote.
Ya kwamba hakuna uwezo wa kutubariki sisi wote sawasawa na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapofanya kila ambacho unapofanya kwenye utakapokuwa ukifanya vibaya, Mungu atatulipisha ama atatujibu wazi sawasawa na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hatatujibu hivyo, ikiwa hatakujibu wewe kulingana na matendo yako asubuhi ya leo, jua ya kwamba hivyo ndivyo atakavyo bariki uzao na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Inheritance pia inaweza kuwa kuna kisasi pale ndani, kisasi chako. Inaweza kuwa kuna mali, inaweza kuwa kuna urithi wa afya pale ndani katika inheritance. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So asubuhi ya leo unapokuwa pale ukitumainia huyu Mungu, unapoamini ya kwamba ama unapotafakari neno la Mungu asubuhi ya leo, jua ya kwamba yeye ndiye ngome, yeye ndiye uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Masihi wake. Masihi, God, our God is our strength. For his anointed. Anointed ni wale ambao wamechaguliwa. You have been anointed to read. You have been anointed to preach. You have been anointed this morning to teach the word of God. You have been anointed this morning to take care of these small children. Kama mwalimu wa Sunday school. You have been anointed this morning to lead the praise and the worship team. Ikiwa utakataa wasii, if you have been anointed, fanya ile kazi ambao umechaguliwa asubuhi ya leo kufanya katika nyumba ya Bwana, katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ambaye aliyekufa msalabani kwa ajili yako na mimi tukaweza kuokolewa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tuliposoma Isaya inatuambia nini? Isaya, the Lord Almighty is the one you are to regard as holy. He is the one you are to fear. He is the one you are to dread. Nani anisomee kwa Kiswahili? Isaya.
Inasema,
Yes.
Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakaza, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
Bwana wa majeshi. Yes. Yes.
Naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba ya Israeli zote mbili,
Hallelujah.
na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria katika wanafunzi wangu.
Amen. Amen. Hallelujah. Mungu abariki urithi wenu. Mungu abariki urithi wenu. Kama hujasema amen, you are not declaring. Unajua kusema amen ni kubariki, kusema sawa sawa na ikuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaponyamaza unasema hatufanyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neno la Mungu linasema hivyo, sio mimi. Soma Psalms ile ya mwisho, ile 9, Psalms hiyo yenye tumesoma 28.
28 mstari wake ni wa 9. Bwana abariki urithi wenu. Mungu abariki urithi wangu. Amen. Kama useme hivi, nimesema amen. Bwana abariki urithi wenu. Hapo ndio ungesema amen kubwa. Urithi ni kitu iko in general. Haleluya. Kazi iko ndani. Kazi ya mikono yako iko ndani. Kazi ya kuajiriwa iko ndani pale. Watoto wako iko ndani pale. Shamba iko ndani. Mifugo iko ndani. Biashara, pesa, nguo. Amen. Bwana abariki urithi wenu. Bwana awachungie hiyo urithi. Haleluya. Haleluya. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye fanya nini? Amini. Na awe yeye ndiye hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wetu. Na ikiwa Bwana ndiye mchungaji wetu, lazima yule mtu ambaye ni mchungaji akuwe mjasiri. Ndio maana neno la Mungu linasema Bwana ndiye Bwana ndiye, nimesahau tayari, ni Bible. Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Majeshi si ni kikundi kikubwa ile ambayo inaogopewa. So ikiwa Bwana ndiye mchungaji wetu, na neno la Mungu limetueleza ama limetufundisha asubuhi ya leo ya kwamba in Isaya 8 kuanzia mstari wa 13, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakaza. Haleluya. Sanctify the Lord of hosts himself and let him be your fear. Haleluya. Binadamu anaogopa binadamu mwenzake. Neno la Mungu limetuambia aje? Let our God, let him be your fear and let him be your dread. Na yeye awe yeye utisho wenu. Ikiwa Bwana ndiye mchungaji wetu, Bwana wetu wa majeshi, mkuu wa vyote, yeye ndiye tunayefanya nini? Tunayefaa kumwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye wa hofu na yeye ndiye utishio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuwa ni mahali patakatifu. Naye atakuwa, Mungu wetu atakuwa wapi? Mahali patakatifu. Wapi? Kule mbinguni. Kuna ile wimbo nimesikia mkiimba, kule mbinguni, mbinguni. Nimesikia jana mkiimba hiyo wimbo, inanibarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni jiwe la kujikaza na mwamba wa jukwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego wa tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Finally, mwisho, I will wait for the Lord. I will wait for the Lord who is hiding his face from the descendants of Jacob, and I put my trust in him. Hiyo ni Isaya 17. Mmoja nisomee Isaya 17 na mmoja nisomee Acts 1:1. Hallelujah. Isaya 17. Moja nisome 17, mmoja nisome Acts 1:1. Inasema hivi, and I will wait upon the Lord that hide his face from the house of Jacob, and I will look for him. Nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba Nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nitamngojea Bwana. Kila mmoja aseme, nami nitamngojea Bwana. Nami nitamngojea Bwana. Mwingine anisomee Acts 1:1. Inasema namna gani? Acts.
Nitasoma
Yes.
kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha,
Tuendelee.
hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, na kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwake.
Hapo hapo rudia, hiyo ni nafasi gani?
Matendo ya Mitume 1:4.
1:4. Hapo hapo aliwaambia namna gani? Wasitoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotee hapa katikati ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Usipotee. Isaya ya mwisho, mstari wa mwisho pale imetueleza namna gani? I will wait for the Lord. Na ukirudi Acts 1:4 imesema nini? Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised. Ya kwamba Mungu ametuahidi jambo. So tusitoke Jerusalem, usitoke Jerusalem. Wait upon the Lord. Hallelujah. Popote ulipo, wakati huu, wakati wowote, mahali pa kazi, kazini mwako, kwenye biashara yako, wait upon the Lord. Mngojee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Lile hitaji ambao alilofanya nini, alilokuahidi, hatakuinua, atakubariki, utalipata hapo hapo ikiwa utamngojea nani? Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Do not leave Jerusalem. Mtu akikwambia usitoke hapa kanisani, kumaanisha nini? Usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke nyumbani nakuja. Mzee anaambia bibi yake usitoke nyumbani nakuja. Ikiwa unaelekea kazini usitoke nyumbani nafanya nini? Nakuja. Na bibi naye afanye nini? Atoke, anamngojea bwana yake. Ama bibi anaambia mzee ama anaambia watoto, leo ninaelekea kazini ama nitakapoenda sokoni kununua vitu za nyumbani, msitoke nini nyumbani hadi nifanye nini? Nirudi, mningoje hapa, msitoke hapa. Watoto mnasikia? Ndiyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wanangojea nani? Watoto wanangojea mama yake atoke sokoni, na mama anangojea bwana yake, labda alikuwa kazini, arudi. Bwana Yesu asifiwe. Ama akuje nyumbani, anafanya nini? Anamngojea mke wake ama anamngojea bwana yake, na watoto pia wanangojea mama ama baba yake. Bwana Yesu asifiwe. So ni kumaanisha nini? Usitoke mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani ya kwamba yule ambaye aliyekuumba na akakuleta hapa duniani ako na mipango mema ama ako na mambo mema ambayo amekupangia wewe kama kiumbe aliyeleta humu duniani. Bwana Yesu asifiwe. So mahali popote ulipo, usikufe moyo, usiondoke hapo. Amini ya kwamba Mungu atakujibu na atakutendea sawa sawa na yes, tumesoma sahi jameni. Shosho, piga shosho makofi jameni. Haleluya. Hakuna mtu ana concentrate kwa hii class ya Bible study kama shosho. Shosho huwa anaweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shosho, najua sasa wewe akili haiendi mbio kwa sababu ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie tena makofi jameni. Haleluya. Amen. Tumngojee Bwana. Ikiwa uko na shida, ikiwa uko na mambo magumu, magonjwa, stress, mambo mingi, watoto wanasumbua, biashara, kazi, tumwamini Mungu, tumwamini Mungu na tusitoke mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. You will receive the power when the Holy Spirit come on you and you will be my witness in Jerusalem. Ikiwa utasimama pale ulipo kwenye imani moja, kwenye wokovu na utumainie Mungu, Roho Mtakatifu atakapokushukia wewe, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa na ishara tosha ya wale ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utamngojea Bwana, ikiwa utamngojea pale kwenye Yerusalemu, yeye ni mwaminifu, atakuongoza, atatuongoza.